Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Wasanii wengi wanapenda kufanya kazi na wasanii wengine kwa sababu ya kuwashusha, sio kuwapandisha. Hilo mlifuatilie. Kuna wasanii wanapenda kufanya kolabo na watu kwa sababu ya kuwashusha, sio kuwapandisha. Diamond anafanya kolabo na mtu kwa sababu ya kumpandisha, sio kumshusha. Usione tu msanii anakuita kwenye kolabo, mwingine kazi yake ni kukushusha wewe ili usipande. Wapo wasanii wengi wajifanya wakubwa, kazi yao ni kushusha hawa wasanii wengine wasionekane. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ni kwamba waige tu mfano wa Diamond Platnumz, anafanya kazi kwa moyo mmoja, anafanya kazi kwa kujitoa, anaamua kumsaidia mtu yoyote, kwa sababu wengi walijua hawezi kumsaidia Barnaba, lakini si kweli. Diamond ni mtu wa watu na amedhihirisha hilo, mtu wa watu. Ndio maana umeona hata Barnaba safari yake imeanza vizuri, ameenda South Africa, kafanya vitu vikubwa, amerudi hapa, anafanya vitu vikubwa zaidi na leo yuko hapa. Lakini mwe mnaangalia kuna wasanii wamesainisha wasanii wao, hao wasanii hatuwasikii. Mbona mjiulizi wamewasainisha au kuna matatizo? Mbona mfuatilii hivyo vitu?
Okay, sawa. Brother Hichi, samani kidogo.
Mbona mimi siwasikii jamani?
Brother Hichi, samani kidogo.
Ni bora ya H ambaye hajasainiwa anaishi vizuri. Kuna wasanii wamesainiwa sehemu, lakini mimi naonea huruma.
Okay, sawa. Brother Hichi, sorry bwana. Kuna story ambazo tunazisikia, I'm not sure kama ni za kweli ndani yake. Wewe umetokea kule uko unamsupport Harmonize, this time uko kwa Diamond na nini unamsupport. Kuna story kuhusu mdogo wako Angela. Inasemekana kwamba kuna watu wanadai kwamba anaumwa na hiyo story isema Isa Azam. Speak about yao, kuna taarifa zote kwamba kweli Angela anaumwa labda?
Hapa na watoto wawili, huyu anaitwa Africa, huyu ndo Tanzanite. Kushoto kwangu ndo Tanzanite, ndo homa ya jiji. Swali lako ni zuri sana, lakini mimi sina taarifa za upande wa pili. Sijui chochote kuhusu upande wa pili sasa hivi. Ninachojua huyu anaitwa Tanzanite na huyu anaitwa Africa. Hao ndo watoto wangu ambao ukisikia msanii yote kataja majina ya watoto wake ujue jina lote linahusu dhahabu, almasi na nini, ameiga kutoka kwa H Baba. Huyu mtoto unayemuona hapa, nyinyi tu hamjajua. Kwanza ndo kaonekana mbele ya kamera, ndio niwaambie. Huyu Tanzanite kwa mara ya kwanza ndio mtoto wa kwanza kupostiwa kwenye mtandao wa Instagram. Ndio wasanii wote kuiga na kuanza kuposti watoto wao kwenye mtandao. Walikuwa waposti watoto wanawaficha. Na ndio kisa cha wasanii wengi baada ya kuona Tanzanite katoka ni mtoto mzuri, ndio wasanii wengi haswa wa kike, naongea si kwa nia mbaya, tumetoa funzo kwenye kutoa mimba, imekuwa ni shida. Wengi wasanii wanataka kuzaa na wanaonyesha watoto wao na matumbo juu. Zamani walikuwa hawaonyeshi. Kwa hiyo mfano bora ni huyu mtoto unayemuona hapa Tanzanite, ndio mfano bora. Ndio niwaambie ukweli, sababu nyinyi vitu vingi hamfuatilii. Tukiongea eti baba anaongea anaongea, wanaiga vitu afu hawasemi kwamba tumeiga kwa mtu. Huyu mtoto ndio role model wa wasanii wote kutoa mimba na kuzaa, kwa sababu walianza kuivu na raha ya mtoto. Ndio kuona kila msanii anataka mtoto, kila msanii anaonyesha tumbo, kila msanii anataka kuzaa. Sasa mimi niliwaonyesha tokea tumbo miezi mitatu, nikaonyesha miezi 9 anajifungua, mimi vyote niliposti. Waliofuatilia wote waliona, na ndio chanzo wengi walinitukana, Chibaba unapostije mtoto huo? Kuna watu wana tabia mbaya, watamfanya kitu kibaya. Nikamwambia sikiliza, mfanye wewe kitu kibaya, lakini Mungu yupo kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa hiyo mimi namwamini Mungu, sikuamini wewe na maneno yako wewe. Lakini leo wasanii wote wameiga, leo wasanii wanaonyesha matumbo yao, leo wasanii wanazaa hawatoi tena mimba. Ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo tumpongeze mtoto na tumpongeze baba yake mimi.
Kwa mantikio, Brother H Baba, pia mshikaji wako mwanao sana Diamond Platnumz pia atakuwa amekuiga kwa mantiki hiyo, si ndio?
Kwenye
Kwenye brand ya mtoto ni tuona wakati uko na Zari, ilikuwa ni hivyo hivyo.
yani Tanzanite na Tiffah hawakupishana sana, ila Tanzanite alitangulia, afu Tiffah akaja, lakini Tanzanite katoka kaisha blandiwa tayari. Huyu ndio mtoto wa kwanza, hata shindano la Afrika la mavazi alishinda huyu. Shindano la tabasamu alishinda huyu. Mashindano yote unajua alikuwa anashinda. Mimi ndio nilisababisha mtoto asionekane, kwa sababu nilisema sitaki kupigana na watu vita, sababu kila mtu mtoto wako mara nini, mtoto mara hivi. Nikamwambia mnaweza msimuone sababu ni mtoto wangu na ni mali yangu, na namshukuru mke wangu wa zamani Flora Mvungi, kwa kweli Ameniletea watoto wazuri bora, nampenda na naipenda familia yangu. Ndio maana nikasema jamani, wanangu, hebu twendeni kwa Barnaba leo kuna jambo kubwa. Kwa huu ni mfano wa kuigwa. Msanii sio uje mwenyewe, kama una watoto njoo nao, usisingizie wala kuwaficha watoto wako huko nyumbani au vijijini. Walete watoto wako uenjoy nao, usiwafiche, usijifiche. Mimi na watoto wengi, lakini hawa ni kati ya watoto wangu ambao nawapenda pia. Ndio maana niko nao hapa.
Okay, sawa.
Tanza.
Brother H Baba, tumalizie na ile nafikiri.
Tanza.
Juzi kati kulikuwa kuna interview ambayo alifanya DC Mwijaku kwa jina maarufu sana. Alisema kwamba H Baba still bado ana ule ushamba. Ana tabia kumng'ang'ania tajiri. Ndio maana matajiri wengi huwa wanamkimbia. Niangalie mimi, nimesoma, najua kujiposition, najua kuishi na matajiri vizuri. Understand, lakini pia aliweza kumsifia Diamond kwamba ni vizuri Diamond anapokuwa imefika kuterminate mkataba nini na vile, lazima mtu umlipe chake kwa sababu ameinvest kupitia kwako. Speak up kwamba bado una ushamba, una tabia kung'ang'ania matajiri. That's why matajiri wanakukataa.
Sawa. Sawa. Hakuna mshamba anatoka Mwanza, kwanza hilo ujue. Wanyamwezi wote walioko Marekani wote wametokea Mwanza. Ndio nikupe taarifa. Utumwa wale watu mijitu miraba minane unajua wewe 10 20 miraba unajua wewe ndio imetokea kanda ya Ziwa. Mshamba ni yeye alikuja mjini miguu mpaka leo haijakaa sawa. Anyooshe miguu yake ikae sawa kwanza kwa sababu kashafika mjini. Alafu asionyeshe magari ya kufake fake kwa sababu ya mwanamke. Mimi siishi kwa sababu ya mwanamke. Alafu mimi siishi kwa sababu kumfuata mtu kulialia. Wewe ushaona mimi na tajiri gani? Sema mwenyewe ushaona mimi na tajiri gani? Mimi niko na Diamond Platnumz Simba. Au matajiri anaofuataga yeye awaambie nyinyi anafuataga nini? Alafu kusoma mdogo, leo nakupa elimu moja.
Sawa, nataka elimu.
Kuna kusoma kuja kufanikiwa maisha na kuna kusoma kuwa zezeta kwenye maisha. Yeye ni zezeta kwenye maisha. Anafanya kazi gani? Elimu yake imemsaidia nini?
Ni mtangazaji.
Kwa kipi? Ana utangazaji upi? Kupiga kelele? Kila mtu anaweza. Anatakiwa yeye elimu aliyosoma na hizo kelele zote anazosema yeye awaonyeshe watu. Unajua tatizo ule ana wivu sana. Na huo wivu ndio unaomsumbua. Asishindane na mimi baba. Mimi sishindani na mtu kwa sababu mimi ni H Baba. Yule kaja tumempokea wenyewe pale THT, nimempokea mimi. Alafu kitendo cha kusema eti anamjua Barnaba ni muongo.
Kwa meneja wake.
Amjui ya kuwa meneja wake wala nini. Huyo ni mwehu. Mtu ukishapasuka kichwa akili zako sio sawa. Yule ni mwehu, sio mzima.
Atakuwa show.
Hayo mambo ya show off, wewe na mwanamke wako mnafanya mazoezi, sijui mnakimbia kimbia, sijui mnatembea barabarani, ndio nini? Ndio nini? Wewe zamani, ngoja nikuonyeshe kitu. Mapenzi sio hivyo. Wewe zamani wakati mimi niko na Flora, lini ulituona sisi tunatembea sijui tunapiga picha?
Amjua kufanya hivyo.
Sherehe ya watu ya kwenye mtandao wanataka watoto. Mbona ikakomaa tu na mtoto mmoja? Watoto wengine tuone. Mbona kuna mtoto mmoja? Au bahati nasibu? Awaeleze watu. Au wadawa. Awaeleze watu. Kuwa makini unachokifanya kushindana na watu ndugu. Unashindana na nani? Mimi sishindani na wewe. Wewe sishindani na mtu. Nafasi ulionao mimi ni barozi na wewe barozi. Fanya kazi yako, mimi fanya kazi yangu. Umeenda kule kwa sababu ya kwamba nikifika tamharibia H Baba. Huwezi kumharibia H Baba. H Baba ndio huyu ambaye yuko na Diamond Platnumz, Simba, Dangote, tajiri.
Mnyama.
Mnyama. Mimi mwenyewe ni H Dangote. Sasa yeye zile njaa zake, shida, matatizo alionayo ndio anamsababishia matatizo. Kwa hiyo yeye anaona wivu. Wewe ndege haijafika akwambia ndege ishafika imetua. Wewe mchawi.
Ameiona hapa.
Mara naomba kadi. Unaomba kadi, nikuulize wewe. Wewe jamani, eti kadi ya ndege ni sawa na kadi ya gari? Ni kadi ya Vitz ile. Awe na adabu. Hayo magari wanao kodi kodi sijui kapaki majumbani, jamani waache kuagizia mashabiki. Yeye anasema wenzie, hebu nendeni na nyinyi awaonyeshe kadi zinasoma jina lake. Zile gari zote mbili anazoposti kila siku pale nyumbani kwake. Awaonyeshe kuna nini?
Sasa amekili za mkewe lakini amekili gari moja ile crown ya mkewe na alikuwa anatumia gari ya mkewe, alishakili katika mitandao na amekuwa ni mtu ambaye yuko very proud ya mwanamke wake kwenye mitandao kwamba anapendwa na mke wake, mke wake anamhudumia.
Kwenye nini? Kwenye nini? Hakuna mapenzi kwenye mtandao. We mdogo wangu uko wapi wewe?
Sasa siku hiyo anatuaminisha hivyo.
Hakuna mke aposti kwenye mitandao yani kujishow off kwa watu. Mke mpenzi unaweza, sio mke. Yule ni mke wake, anatakiwa mheshimu. Mtandao ni nini? Unaheshimika na wenyewe pia. Wewe ona leo hapa. Hivi uoni la umemwona Chibaba kara suti yuko na watoto wake. Unajua thamani ya watoto walivyovaa?
Hapana.
Mtoto wake hawezi kuvaa hivi. Ndio nakueleza wewe ambaye hujui. Hawezi kuvaa hivi. Thamani ya mtoto wake atakavyovaa ni sawa na hereni moja ya mwanangu Tanzanite hii hapa.
Okay.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Mlikeje.
Sikutanii hii hapa moja.
Hiyo ni gold 22, si ndio?
Unaona hii? Hii gold. Unaona hii? Hii stone humu ndani. Unaona hii stone? Hii ni Tanzanite pure. Sasa mimi nabishana na mpuzi.
Nabishana na mtu aenda kwa mabosi sijui wachekeshe ndio apate hela ale. Wewe umesoma, unazunguka kila sehemu wewe, kila bosi unamtaka, kila msanii unamtaka. Yaani yeye kila msanii anamjua yeye. Kila msanii anamfuata yeye, kila msanii amsifie. No, hakuna msanii wa hivyo. Yule ni mchonganishi, ni kigeugeu, ni muongo. Mimi niko na Diamond, unioni kokote. Nilipokuwa hamjaniona tena, nimerudi mpaka leo. Naongea uongo? Sasa na yeye anatakiwa atafute sehemu ya kuegemea. Ana njaa mno. Tatizo njaa yake haiishi. Ana njaa mpaka sijui nikwambieje, mbwa akimwona anakimbia. Ana njaa mno. Yule mwamba ana njaa. Mimi nawaambia ni kabisa na sijui niongee nini. Hakuna, sijawahi kuona mimi mtu ana njaa kama yule jamaa. Ushibi, uridhiki.
Okay, sawa.
Wewe ukilala tu kiamka njaa, si umeenda kwa fulani kwa fulani. Mimi nimewaambia niko na Diamond Platnumz, Simba Dangote. Mmeniona nimeumba nimeenda, hamjaniona sehemu yote. Kwa hiyo heshima ziende kwa watu ambao wanajiheshimu. Yule anatakiwa atulie. Kwanza nimempa kazi sasa hivi. Awe bodyguard wa Baba Levo, kwa sababu Baba Levo hana bodyguard. Aanze kumlinda Baba Levo, kwa sababu maisha yake yamebadilishwa na Baba Levo, sio yeye. Mimi namjua mara mwisho si mimi hapa nimemuongezea. Wewe umesahau? Nilikwambia nini? Mimi nimemuongezea kodi anapoishi yeye pale Salasala juu. Nimemuongezea mimi akiwa ofisini kwao pale pale. Kuna picha moja nimepiga naye kama unaona, nimeegemea clown, na yeye kaegemea clown. Angalia mfuko wangu ulivyo tu na lile fungu nilimpa yeye. Anatupigia kelele kuhusu nini? Anaongea kuhusu nini? Anatakiwa ajiheshimu, atulie kwanza. Afu yeye mtu mzima. Mtu mzima kweli kweli. Sisi hapa tumetoka tukiwa wadogo. Unajua mtu ashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi nimekuwa maarufu nikiwa mdogo. Natoa mpenzi bubu, wewe unaisikia mimi niko form 2. Eti yeye leo anakuambia tunajua H Baba ni mkubwa sana. Ah, mimi ni mkubwa. Ah, mtoto wangu huyu hapa. Na huyu ndo mtoto wangu. Ah, na ukubwa upi sasa?
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.